Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Aywa TV. Kama nilivyokuambia kwamba bado tupo visiwani Zanzibar, na leo utapata historia ya kiundani zaidi ya Sheikh Haji Muhammad pamoja na Sheikh Othman Muhammad pamoja na Sheikh Ali bin Muhammad. Hawa ni mashekhe wakubwa sana hasa katika kijiji hichi cha Shangani Mkokotoni visiwani Zanzibar. Utafahamu walikuwa wanafanya nini, kazi yao ni nini, na walikuwa wanajihusisha na nini na mambo gani, na wamefanya mambo mangapi, na elimu yao ilianzia wapi, bila kukosa. Inshallah, karibu. Leo nitakuwa na Sheikh Ibrahim Banwaziri, atatuletea historia yote ya hawa mashekhe ambao ni waasisi wakuu ambao sasa hivi wako mbele ya haki. Utapata historia yao inshallah. Kama tulivyokufahamisha Aywa TV, leo tunakuletea taarifa za shekhe, yani kifupi taarifa za mashekhe mbalimbali ambao ni waasisi katika eneo hili la Shangani Mkokotoni visiwani Zanzibar. Hawa ni mashekhe wakubwa sana. Mashekhe wamefanya mambo mengi sana ndani ya mji huu wa Zanzibar. Tunataka tupate historia fupi. Pembeni yangu ninaye Shekhe Ibrahim Banwaziri, atatupa history ya mashekhe hawa watatu. Inshallah, endelea kutufuatilia na umsikilize shekhe kwa history ambayo aliyotuandalia ya mashekhe wetu. Salamu alaikum Sheikh Ibrahim.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Nashukuru sijambo.
Alhamdulillah. Watazamaji wetu wa Aywa TV wanataka kujua history ya Sheikh Haji Muhammad pamoja na Sheikh Othman Muhammad pamoja na Sheikh Ali Muhammad, ambao hawa ni vinara waasisi wa maeneo haya ya visiwani huku Zanzibar, hususan kijiji cha Shangani Mkokotoni huku. Tunataka tupate historia fupi ya Sheikh, hasa Sheikh Haji. Bismillah, wanakusikiliza.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa muktasari historia ya Sheikh Haji bin Muhammad, tunamzungumza katika hali ya kwamba yeye hakuwa muasisi hapa, bali yeye alitanguliwa, isipokuwa yeye kwa lugha za leo tunasema alipokea kijiti kutoka kwa walomtangulia.
Naam.
Basi Mungu akajalia nuru yake ikawa kubwa, na ukubwa wa nuru wake ikabidi aonekane yeye ndio topu na kila kitu ambacho kilianzia kwake. Lakini yeye mwenyewe ni muasisi wa hayo aliyoyakuta kwa baadhi ya mambo, lakini alibakia mengi aliyapokea kutoka kwa walomtangulia.
Muasisi wa kwanza alikuwa ni nani?
Hapa tukaja na masuala ya kiilmu, walikuwepo babu zake, na baada ya babu zake wakaja ami zake, yani baba zake wadogo.
Naam.
Baada ya hao tena ndio wakapatikana yeye.
Aha.
Naam, hao ndio waasisi wa kwanza waliotangulia huko mbele.
Kwa hao ndo waasisi wa kwanza kabisa. Sasa historia fupi ya Sheikh Haji Muhammad ni ipi? Kwanza nafikiri unaweza ukajua alizaliwa mwaka gani mpaka hatma elimu yake aliyopata tunaweza tukaipata hiyo.
Naam, tarehe halisi ya Sheikh Haji bin Muhammad ya kuzaliwa ambayo haina pingamizi, tarehe za Hijiria ni mwaka 1300. Lakini hii tarehe hii ya miladia kila mmoja anakuwa anaizungumza kivyake, lakini wataalamu ndio watakuweza kuwafikisha 1300 Hijiria ilikuwa ni mwafaka na mwaka gani. Kwa sababu ukiangalia katika baadhi ya maandishi kama ya Wizara ya Elimu wamesema kazaliwa 1880, lakini ukiangalia maandishi ndani ya pasipoti yake kazaliwa 1888. Kwa wapi twende hatujui, lakini uhakika ni mwaka wa Hijiria 1300 Hijra ndo mwaka ambao Mwenyezi Mungu alimleta duniani. Naam.
Vipi kuhusu elimu yake, alipata wapi? Elimu yake unaweza kufahamisha?
Elimu yake aliisoma kwa wanawachuoni wengi ndani ya Zanzibar, lakini alianzia hapa hapa kwao, na alianza kusoma matini ya Qurani ambaye mwalimu wake wa kwanza ilikuwa ni ami yake, ama tunasema baba yake mdogo Sheikh Bakili bin Juma. Huyu ndo mwalimu alomsomesha Qurani Mpaka baada ya kuifahamu Qur'ani, kuisoma na hukumu zake, ndipo alipoanza kumsomesha masomo ya elimu ya dini, tangu vitabu vidogo vidogo mpaka vitabu vikubwa vikubwa, ingawa aliongeza walimu, lakini msingi wa elimu aliupata kwa Sheikh Bakili bin Juma. Baada ya Sheikh Bakili pia aliendelea tena kusoma kwa babake mdogo vile vile Sheikh Hamd bin Salim, alikuwa yuko hapa hapa Shangani Mkokotoni, na ndo alikuwa kiongozi wa hapa kwa wakati huo. Alisoma vile vile kwa babu yake Sheikh Haji Mshenga, alikuwa akiishi Chaani, lakini wakati huo bwana ilikuwa kila wiki ni lazima apite hapa. Kwa hiyo ilikuwa hapo ndo alipoanza naye kusoma. Baada ya kuwa kijana sasa anaaminika kwenda sehemu yoyote akiwa salama, ndipo akawa anamfuata Chaani kwa ajili ya kwenda kupata ziada ya kusoma. Katika mwaka 1900 hii, hawa watu watatu tuliowataja hawa ilikuwa ni kabla ya 1911. Lakini kutoka 1911 hii miaka ya miladia, kwa wakati huo serikali iliyokuwepo ilimleta Sheikh Abdurrahim bin Mahamudu Al-Washidi ambaye ni kadhi, alikuwa Chwaka wilaya ya Kati Kusini, na akaletwa Mkokotoni wilaya hii ya Kaskazini. Hapo ndio Sheikh Bakili tena alipomchukua Sheikh Haji akampeleka kwa Sheikh Abdurrahim kwa ajili ya kwenda kusoma. Na pale alikuwa yeye na ndugu yake Sheikh Othman bin Muhammad. Hapo wakakabidhiwa pamoja kwa bwana mkubwa yule. Hapo walisoma kwa takriban ya miaka 18. Alipopata uhamisho Sheikh Abdurrahim kupelekwa Pemba kwa shughuli za ukadhi, yeye wale hakuwarejesha huku, aliwapeleka mjini, ambapo pale mjini alikuwa na mtu wake wa karibu Sheikh Muhammad, akaitwa Sheikh Muhammad bin Omar, akamkabidhi wanafunzi wake hawa, na wao tena ndo wakaendelea kusoma kwa hatua nyingine wakiwa mjini kwa Sheikh Muhammad bin Omar Al-Khatib, pamoja na mtiririko wa mashehe wote waliokuwa pale ukutani na nje ya ukutani. Lakini msingi wa walimu wake ni hawa tuliowataja: Sheikh Bakili, Sheikh Hamdu, Sheikh Haji Mshenga, Sheikh Muhammad bin Omar na Sheikh Suleiman bin Muhammad Al-Alawi. Hao ndio walikuwa msingi wa mashehe wake, lakini alisoma kwa mashehe wengi. Kitaja ile orodha ya mashehe wake unapata mashehe kama 14, wote alipita akawa anasoma. Na umo mote katika mlolongo wa kusoma kwake alikuwa pamoja na ndugu yake Sheikh Othman, ambao tofauti ya elimu zao hawa zimetofautiana kule chini tu katika malezi ya kwanza yale. Huyu kasoma wapi Qurani, huyu kasoma wapi Qurani, na alianzia wapi masomo ya msingi. Lakini kutoka mbele hapo kwa Sheikh Bakili masuala ya elimu mpaka kufika alikofika, walikuwa mwalimu wao ni mmoja, darasa yao ni moja, na kila wanalolifanya walikuwa pamoja. Achilia mbali kusoma elimu ya dini, hata mambo ya kijamii walikuwa mambo yao ni wamoja wamoja tu.
Na ilikuwaje mpaka shekhe kukabidhiwa hapa na kuongoza, ilikuwa kuwaje?
Hili swala lilikuja kwa taratibu ambazo ziko katika jamii. Mara nyingi panapokuwa na uongozi, basi uongozi ule hutarajiwa kwamba utarithiwa. Kwa hiyo mara nyingi wale ambao wenye kutarajia hivyo huwa wanaandaa watu wa kuwarithi. Na katika mirathi ile waweza ukawa na vijana 6, 7, 8 ukawaandaa, lakini ndani ya wale akaja akachipuka mwingine nje ya wale, lakini wakati ameandalika katika mazingira yale, basi akawa ndo mshika bendera ama kijiti cha kuongoza wenzake katika dhima kama ile. Kwa hiyo yeye huyu bwana wakati huo anafanyiwa transfer ya kutoka Mkokotoni kupelekwa mjini. Ni kwamba maarifa yao yalikushakuwa makubwa, na hawa wazee waliokuwepo hapa tena walikushakuwa na wao weshaanza kuchoka katika hali za harakati. Lakini pia ilionekana vijana wanakwenda mjini ndio tayari tushawakosa. Wakafika mjini hawatakuwa ni watu wa mjini, hawatorudi tena. Njia ya kuwafunga ama kuwadhibiti lazima tuwape majukumu hapa. Kwa hiyo ilibidi shekhe akaamuliwa, Sheikh Hamdu binafsi yake akazungumza na wenzake, jamani, mimi darasa zangu nataka nimkabidhi fulani. Unaona? Lakini ikawa tayari Sheikh Bakili, na mimi niliangalia hivyo kwa sababu mimi sasa hivi hapa nitaka kufanya hijra nikafanya maisha pahala pengine. Sheikh Ali bin Juma akaona, na mimi niliangalia hivyo kwa sababu mimi hapa sasa nataka kufanya hijra kuelekea, sababu tumezongeana, tupo wengi. Kwa hiyo ilikaja muafaka hawa mabwana wote hawa, Sheikh Hamdu bin Salim, Sheikh Bakili bin Juma, Sheikh Ali bin Juma, pia alikuwa Sheikh Hamis bin Masudi, alikuwa Sheikh Hamis bin Juma. Hawa wote darasa zao Wakakubaliana wazikabidhi kwa kijana wao huyu. Lakini zilianza vipi darasa hizi? Ikawa madarasa makubwa ya tafsiri yale ya kila mmoja yakawekwa katika kambi ya mtu mmoja tu. Kwa hiyo wanafunzi wote wale wakawa wanasoma katika kambi ya mtu mmoja juu ya darasa lile la tafsiri. Masomo mengine mengine ikawa bado kwa kiasi kikubwa walikuwa wanakuja kwake, lakini pia kwa kiasi kidogo walikuwa wakapita kwa wale watu ambao walikuwa nao mwanzo, ili kuwa na wao wanawajumuisha katika ule mchakato mzima wa kupeleka harakati mbele.
Na darasa zote walikuwa wanasomea hapa hapa.
Na darasa zote zilikuwa zikisomeshwa hapa, na msikiti huu ndio ulikuwa ukisomeshwa darasa kubwa la tafsiri siku ya Alhamis. Alhamis ukipita mchana hapa ukajiuliza leo ni Ijumaa, maana kwa msikiti unajaa huu. Lakini ukiwa unajua leo Alhamis utajua. Wengine walikuwa hawajui kesho ni lini, basi walikuwa wakijua kwa kuona ile Alhamis ya hapa. Wengine walikuwa hawajui leo ni lini, walikuwa wakijua kwa kupita wakaona mazingira ya hapa kwamba leo Alhamis msikiti unakuwa unajaa, kwa sababu ni siku ya darasa la watu mbalimbali wanaotoka kusini na kati ya mkoa wa kaskazini pamoja na kusini ya nje ya kaskazini.
Na ina maana walikuwa wanasomea ndani ya msikiti, sio madrasa, ambao ndio huu msikiti mdogo.
Ndani ya msikiti ndio walikuwa pakisomeshwa darasa. Msikiti mgongo. Na
Na wakati anakabidhiwa shekhe kama shekhe, msikiti ulikuwepo?
msikiti ulikuwepo, lakini ilikuwa hauko katika sura hii.
Aha.
Au ilikuwa ndio mwanzo, maana huu msikiti unazungumzwa kwamba una awamu tatu kujengwa kwake.
Okay.
Hii ni awamu ya tatu kwa sura hii tunayoiona.
Aha.
Awamu ya nne ni kwamba waliopo sasa wameuimarisha kwa kutia bati jipya.
Ina maana awamu zilizopita kulikuwa hakuna bati.
Ilikuwa bati ziko, lakini hiyo kujajengwa katika sura hii, yani ambayo hiyo awamu ya tatu ya kujengwa kwake ulitiwa bati na ukawa katika sura hii, na bati lake lilikuwa madhubuti kabisa. Lakini huko nyuma ilikuwa ni hali zile za maezeko ya kienyeji yenyeji.
Aha. Na shekhe kama shekhe, baada ya hapo alivyowazalisha wale vijana na walikuwa wanasoma hapa kila siku ya Alhamis kama wanavyosema, sawa. Imekuwaje ndo imekuwa kama ni kitovu cha mkusanyiko, wote wanakuja kufanyikia hapa? Ina maana shekhe ndo aliachia usia huo au wao ndo wameamua kuendeleza nani khairati za kuja hapa kwa ajili ya shekhe?
Katika masuala yale ya dhikri ya swala la muridi lina njia mbali na swala la kielimu lina njia mbali.
Yaani hasa masuala ya muridi nini?
Swala la elimu kwa ufupi kama tulivyolizungumza hivyo, lakini swala la kimuridi hili lina mkondo mwingine ambapo tarika hii ya Kadiria, unapozungumza historia ya Kadiria ndio utaweza kumgusa na Sheikh Haji katika hali kama hiyo.
Ndio.
Yeye alipokea hii tarika, yani uongozi wa tarika aliupokea kwa huyo Sheikh alomrithi madarasa, Sheikh Hamdu bin Salim.
Ambaye ni shekhe nani? Hamdu bin Salim, ambaye baada ya kusomeshwa na baba yake mdogo ndo akaja kwa Sheikh Hamdu bin Salim.
Vile vile ni baba yake mdogo.
Na vile vile ni baba yake mdogo.
Sasa Sheikh Hamdu na Sheikh Bakiri ni watu wa shangazi kwa mjomba.
Aha.
Sasa Sheikh Hamdu ndo alikuwa kiongozi wa hapa katika masuala ya kidini, lakini yeye alitanguliwa, bali wakati wa kuja kwa Sheikh Wesu kiongozi aliyopo ni yeye.
Aha.
Na Sheikh Wesu wakati anatoa ijaza za watu kuingiza katika tarika, baada ya hapo alimchagua kiongozi wa hapa kwa swala la kitarika atakuwa nani? Ndo akamchagua Sheikh Hamdu.
Hamdu.
Sasa Sheikh Hamdu yeye alikuja rithiwa na Sheikh Haji Muhammad, na alimrithi kwa hali zote kielimu na katika masuala ya utendaji katika tarika.
Na ndio maana mpaka leo watu bado wanaendeleza hivyo.
Na mpaka leo watu kwamba bado anaendelea, kwa sababu na yeye baada yake na yeye alirithiwa. Kiongozi aliomuacha ambaye alokamilisha ile kambi yao ilikuwa ni Sheikh Ali bin Muhammad. Huyu ni ndugu yake wa mwisho na ni mwanafunzi wake katika wanafunzi wake. Huyu si kwamba mtu ambaye kasoma naye. Sheikh Haji alisoma na ndugu yake Sheikh Uthman bin Muhammad. Hawa walisoma pamoja kila waliposoma, hakuna ambaye kamtofauti mwenzake zaidi ya walivyoanza matini ya Qur'ani chuoni. Lakini katika kusomesha pia wamesomesha pamoja wote. Bali Sheikh Haji alikuwa msikitini, Sheikh Uthman alikuwa akisomesha barazani kwake. Lakini mwanafunzi yoyote ambaye atakuja kusoma hapa, pengine kafika mikononi kwa Sheikh Uthman, basi yeye atajua mwanzishe nini. Lakini atamwambia nenda kwa Sheikh Haji ukatizame atakupangia darasa gani. Na mwanafunzi yoyote atakayekuja kusoma akafikia mikononi kwa Sheikh Haji ndio hivyo hivyo, yeye atajua msomeshe nini, akafuata atamwambia nenda kwa Sheikh Uthman ukaangalia atakupangia. Kwa hawa ni watu ambao walisomesha pamoja, wale wana ndugu yao alowafuatia kuzaliwa, Sheikh Haji, Sheikh Uthman, Sheikh Juma bin Muhammad. Huyu naye ni mwanafunzi wao mkubwa, tunasema na ndo mwanafunzi alichukua nafasi ya kwanza, sababu huyu alifikia pahala yeye kuendesha madarasa ya hawa walimu wake pale ambapo hawapo. Huyu alitangulia ya kufariki, lakini huyu Sheikh Ali tunamzungumza, huyu ni ndugu yao wa mwisho kwa kuzaliwa, lakini pia ni mwanafunzi wao, na huyu ndo aliorithi uongozi kutoka kwa bwana mkubwa huyu, ambao sasa hivi wa uongozi huu yeye hayupo, lakini kiongozi wa eneo hili kidini ni Sheikh Hamis Abdul Hamid. Yeye kapokea kijiti kutoka kwa bwana Sheikh Ali bin Muhammad.
Na swala lingine ambalo nataka kuuliza, wakati Sheikh Haji bin Muhammad wakati yupo, msikiti mkubwa ulikuwa
Ulikuwepo msikiti ulijengwa foundation yake mwaka 88, bado yupo, lakini ilikuwa tena kesha kuwa anakwenda shughuli zake sawa, hata yeye kauendea mbio katika kutafuta wafadhili, lakini 88 mpaka miaka 90 tena ndipo alipovunjika nguvu, ikawa ni kazi ya walio chini yake tena.
bado yupo? Na ulikuwa ni hivi hivi mkubwa au ulikuwa design nyingine mdogo labda wenyewe mmeongeza?
Ilikuwa hivi, huu msikiti ujenzi wake ulipimwa wa ghorofa, lakini ulipojengwa haukujengwa wa ghorofa, sasa ilikuwa hauna ufadhili, ulijengwa wa kawaida kama hivi. Lakini miaka hii ya karibuni hapo ukapata ufadhili, ndio ikabidi ukaizuliwa bati ukaongezwa juu na kufanywa hivyo ulivyo sasa.
Nilipata historia fupi kidogo ya Sheikh Haji Muhammad nikiwa Dar es Salaam, kwamba ni shekhe ambaye alikuwa akiwasomesha watu sana mida ya jioni jioni. Ilifikia hatua shekhe alikuwa anawaftarisha hapa hapa kwa sababu ya muda na watu wanavyozidi kuja kufuata ilmu, kwa hiyo ikabidi aendelee kuwafundisha. Sijajua hizi historia ni za kweli ama naweza ukanielezea kiundani zaidi?
Hili swala hilo lipo muda mrefu na zaidi zaidi lilistakimu kwa waliomtangulia. Wakati ule ilikuwa hakuna usafiri wa magari. Kwa mtu anaotoka Nungwi, anaotoka Donge, anaotoka Matemwe, wengine wanaotoka pengine kati kuja kusoma, wale walikuwa wakikaa kambi. Kiingia Alhamisi, wakitoka Ijumaa inayokuja. Wanaingia wengine Alhamisi, wanatoka Ijumaa inayokuja, wanapisha.
Wiki kwa wiki.
Na wakati ule ilikuwa mkoa mzima wa kaskazini Ijumaa ni hapa. Kwa hiyo ilikuwa wale wanaokuja hapa, anaokuja kuswali Ijumaa kwa anayesoma haondoki tena mpaka Alhamisi inayokuja, ambao wanaingia wengine wanatoka wengine, ila wale watu wa karibu. Kwa hiyo hili wamekwenda nalo wao mpaka wamekuja fika wakati wao, ikawa tayari sasa mazingira yameshabadilika. Sasa hilo la kwamba alikuwa akiwasomesha watu na kuwafuturisha hapa hapa, hilo lilikuja na mfumo huu ambao tunajumuika nao kesho.
Aha.
Kesho ile hiyo shughuli ya kesho hiyo ilianzia na mfumo huo unaosema, na mfumo wake ulikuja vipi pia ni kitu ambacho kilianzia na babu yake hichi Mzee Haji Bakili.
Ndio, ndio.
Yeye ndo aloasisi msikiti huu, na baada ya kuasisi msikiti huu na yeye ndo alotafuta walimu wa kusomesha hapa. Ingawa mwenyewe alikuwa ni mtu wa elimu, lakini hakuwa msomeshaji. Alikuwa ni mhangaikaji sana wa mambo ya bahari. Akaenda maeneo ya Somali, Yemeni, Iraki, lakini Mungu alimjalia sana kipato chake akikitoa sana katika dini. Kwa alimwacha ndugu yake hapa Mwalimu Juma Bakili ndo alikuwa mdarisishaji. Lakini na yeye Mwalimu Juma Bakili hatima yake alikuja akaungwa mkono na Sheikh Salim bin Hamdu. Maana yeye Sheikh Mzee Haji Bakili alimtafuta mwalimu kutoka Yemen akamleta hapa kwa anwani tunayopokea na watu wazima kwamba alimwambia twende ukanisomeshe wanangu.
Aha.
Lakini yeye alimaanisha watu wote wa eneo la kaskazini hili walikuwa wakamtazama ndio mmoja katika wazee wa eneo hili. Kwa wote aliwanasibu kwamba ni wanawe, hasa Tumbatu. Kwa hiyo alimweka mwalimu ule kwa niaba ya eneo hili na alimuozesha ndugu yake mzaliwa naye baba mmoja mama mmoja, ndo kuzaliwa kwa kina Sheikh Hamdu. Sasa huyo Sheikh Salim Hamdu ndo mwalimu alikuja akasomesha akashirikiana na Mwalimu Juma Bakili. Sasa huyu bwana Haji Bakili alichokifanya yeye, akaeka kila mwezi 7 Shawwali ama mfungo mosi ni siku ya kufanya futari kwa kuwafuturisha wanafunzi wao wanaokuwa wakasoma hapa. Kwa ikawa hii ni ada special inafanyika. Lakini kwa wakati huo namba ilikuwa hakuna usafiri wa magari. Kwa hiyo ilikuwa watu wakishakufuturu wale wa mbali wanalala, wale wa karibu wanakwenda zao makwao. Limekwenda swala hilo mpaka wanazaliwa wakina Sheikh Haji liko hivyo. Na Sheikh Haji anazaliwa tena mpaka anakuwa mtu mzima, swala liko hivyo mpaka wakati wake yeye Sheikh Haji ikawa yupo yeye Sheikh Haji, Sheikh Othmani na Sheikh Usi bin Haji bin Sungura.
Liko hivyo hivyo.
Kina Sheikh Haji Machano, vijana walikuwa mtaani kwa wakati huo ambapo watu wazima ni kina Sheikh Hamdu na kina Sheikh Bakile. Mpaka kuja kwa Sheikh Uwesu. Kuja kwa Sheikh Uwesu, yeye Sheikh Haji ni mtoto mchanga, lakini yeye alibahatika kukutana na Sheikh Uwesu. Kutoka hapo akakulia katika makuzi yale, akaja akalikuta ile swala lipo mikononi mwa baba zake wadogo, hili la tarika na ile swala la kufuturisha watu pamoja na watu kwamba wanasoma. Sasa hili swala la kufuturisha watu likawa linaendelea mpaka Sheikh Haji anakabidhiwa kwamba ni kiongozi wa hapa sasa, hili swala lipo pamoja na ile hali ya kudhikiri. Lakini hii dhikiri yenyewe tunaoidhikiri kesho, hii ilikuwa haipo.
Ilikuwa haipo.
Hii dhikiri hii ilikuwa wakati wa uongozi wa Sheikh Hamdu, ilikuwa ikidhikiriwa Ijumaa baada ya watu kuswali Ijumaa mpaka la asiri, watu wanatawanyika wanakwenda zao. Na siku zaidi ilikuwa Idi ya mfungo mosi na Idi ya mfungo tatu ilikuwa watu wanadhikiri hapo, kwa wao ilikuwa walilifanya kubwa kidogo. Baada ya Idi inafika saa 4 wakidhikiri, ndio watu wanatawanyika kurudi majumbani. Ile siku za Ijumaa mpaka saa 9 10 watu wanawavunja, wanapata wanaswali, wakishaswali na sadaka wanakwenda zao. Na ikawa inakwenda hivyo kipindi kile cha hilo funguo tunalozungumza, iftari tunalozungumza. Ikawa watu wanakuja na iftari, wakishafutari wanalala, na wale wa mbali wanalala, wa karibu wanakwenda zao. Sasa ilivyoanzia hii shughuli, mmoja ya wanafunzi wa Sheikh Hamdu, yani mmoja wa wanafunzi wa Sheikh Bakili, Sheikh Usi bin Haji bin Sungura, yeye ni katika wanafunzi wao na ni katika vijana walikuwa wamewaandaa, nyinyi mtakuwa makhalifa wetu hapa, mtatuongozea hadhara zetu. Yeye hili swala lilimjadhbu, kwa sema labda leo ili vijana waelewe, labda lilimpa hamasa.
Lilimuudhi yani. Na hamasa.
Akawashauri hawa mashekhe zake ambao pia mwenyewe akiwanasihi, akiwaita kwa heshima ya ami, naona naomba hawa wanafunzi wenzangu ama hawa watu wenye kuhudhuria hapa, baada ya kuwa wameshafuturu na kuswaliisha, ilikuwa ninalongezwa hapo, watu walikuwa wakiswali salatu tasbihi kwa jamaa. Baada yake walikuwa watu wakisoma adhkari za Alawia. Baada ya hapo watu wanalala. Sasa akiomba achukue yeye kule mtaani kwake ili wakafanya hadhara ya dhikiri. Ikaonekana ni jambo zuri, akaamba chukua. Ikawa baada ya matukio ya hapa watu wanakwenda kule wanadhikiri. Ni hapa hapa Shangani, lakini mtaani tofauti. Hata ukikaa hapo unaona kuna mwembe kule, kwa kule wanadhikiri.
Aha.
Ile swala limekwenda kwa takriban ya miaka tuseme 5, 6, 7 labda mpaka 10 wakifanya hivyo, mpaka anakuja kabidhiwa makamu ya uongozi Sheikh Haji Muhammadi. Kwa kuwa yeye alikabidhiwa masuala ya elimu akawa ni kiongozi mkuu, lakini alikuwa na wasomeshaji wenzake. Alikabidhiwa masuala ya tarika akaenda kiongozi mkuu, lakini alikuwa na wenzake chini yake. Unaona? Sasa ikawa hii zawia hii ni shina katika mashina yaliyowekwa na Sheikh Wesu, na ndani ya mashina kunakuwa na hadhara kama hizi, na mara nyingi watu humiminika inapofika ile tarehe ya siku kwamba wenyewe kesho tunakwenda kwa shekhe. Unaona? Lakini ikawa hadhara hii haina, zawia hii haina kinara kama hicho. Kwa shekhe akawaomba baba zake sasa, baada ya kukabidhiwa hayo makamu, kwanza anavyoeleza alimshauri baba yake mzazi, alikuwa bado yuko. Sasa hivi ninashahishi ile shughuli kule niichukue irejee hapa. Kwa jambo la gharama, baba yake akamwambia kama utaweza sawa. Sasa kwa utaweza sawa, ndo akazungumza na baba zake wadogo. Sasa akazungumza na Sheikh Hamdu, akazungumza na Sheikh Bakili. Basi kwa kuwa kile kinara chenyewe kinatokana na zawia na wale muridi wenyewe walikuwa wakitokana na hapa, basi ndo wale mabwana wakakaa na yule mwanafunzi wao, mtoto wao, wakazungumza naye, na yeye akaona ni jambo zuri, kwa sababu huku kwenye shina letu kwamba jambo hili halijasimama itakuwa sio vizuri. Ndio Sheikh Yeusi ile shughuli kairejesha hapa, akashirikiana na Sheikh Haji, ndio ikaasisiwa katika uwanja ule ambao upo pale kati mbele ya zawia, ikawa inafanyika shughuli hiyo. Ilianzia hivyo, lakini kinara wake ni Sheikh Hamdu. Sheikh Hamdu yeye hakuwa na hadhara ya mwaka, ilikuwa hadhara zake yeye ni Ijumaa kwa hata Ijumaa, lakini walokuja mrithi yeye ndio waloweka ile hadhara ya mwaka kwa kukuza hili tukio la futari ambalo linaendelea sasa. Hili limekuja kuzwa na wao kwa kuweka hayo vyo visomo vinavyoendelea, lakini hii dhikri ilikuwa kwanza haipo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi baada ya Sheikh Haji Muhammad kukabidhiwa kijiti hicho, dhikri alipokea na akaamua kuisimamia Na kuisambaza.
Na
Kwa hiyo na hii dhikri ilikuwa inafanyika ili baadaye, maana ulinifahamisha kwamba ilikuwa inafanyika mtaa wa pili kutoka hapa na baadaye ilirudi hapa, Na aliyerudisha ni Sheikh
Ilirudi hapa. Sheikh Haji baada ya kukabidhiwa yale makamo ya uongozi, basi tena yeye akataka ushauri kwa wale baba zake wadogo kwamba sasa ile shughuli ambayo ikifanyika kule badala ya sisi kushakufutari hapa, basi naomba sasa tuirejeshe hapa. Sasa ni bwana akataka ushauri ashirikiane na mwenzake, kwa hiyo ndio ikarejeshwa hapa. Na kwa kuwa yeye si kwamba kaanzisha yeye, bali yeye alikuwa akachukua watu hapa kwenda kuhuisha kule kwake, lakini watu wale walikuwa wanatokana na mkusanyiko huu, ilibidi kwamba ni kama kwamba mtu kenda azima kitu, sasa mwenye kakihitajia akakirejesha kwake.
Kwa ina maana dhikri karudi hapa, ambayo ndio hiyo itafanyika kesho.
Ikarudi hapa kesho. Naam.
Aha, kesho dhikri inafanyika mida ya saa ngapi?
Inaanza kwa kawaida ya hadhara hizi za Kadiria kwa hapa petu visiwani, wale watu ambao wanahuisha uradi wa nje wao hufungua saa 6 mpaka kuna kucha alfajiri.
Aha.
Lakini shughuli yetu hapa ile saa 6 watu wanaifungua kiasi kufuata ule utaratibu, lakini tangu mapema bado tayari inaendelea, hasa kwa kuwa labda tunatarajia imeingilia na kesho na Ijumaa, siku ya pili hakuna ofisi kwa wengi wenye kwenda na mambo yale, basi itakuwa kila baada ya robo saa unakuta vinara vinaingia, kila baada ya robo saa vinara vinaingia, wanaotoka kusini, wanaotoka kaskazini, wanaotoka kati.
Aha.
Kwa hiyo unakuta kwamba wanapofika pale wanasimamisha hadhara, wanasoma visomo vyao vya kupokewa pale, hawajamaliza chengine kinakuja, hawa hawajamaliza.
Aha.
Sasa unakuta ule utaratibu unakwenda tu, na hata kama itazuia, lakini khalisi rasmi saa 6 za usiku ndo wanafungua pale. Lakini pia kutokana na mlolongo wa vinara vingi vinavyoingia, saa 6 haifiki. Siku hizi pia unakuta saa 4 5 tayari wameshafungua hadhara. Huku msikitini visomo pia vinaendelea. Hapa vitaanza baada ya Isha, kutakuwa na utaratibu wote mzima wa hitima. Baada ya hitima patasoma maulidi. Baada ya maulidi watu kwanza watavunja kwa wakati ule kwa kupata dhifa. Tena hapo ndo kutakuwa kuna maandalizi ya shughuli kubwa ya moja kwa moja mpaka alfajiri itavunjwa kwa watu kwa kuswali swala ya asubuhi. Na baada ya hapo tena watu swali swala ya asubuhi watakusanyika kwa pamoja hapo sehemu ya makaburi kuhitimisha, na watu kuweza kutawanyika, kila mmoja akarudi katika safari zake.
Aha. Na kaburi ulioniambia linavyoonekana la kwanza kabisa ni la Sheikh Haji Muhammad na kaburi la pili ni la Sheikh Othmani.
Na
Hawa aliyetangulia ni nani?
alitangulia ni Sheikh Haji Muhammad kwa mwaka mmoja, ndipo akafuatia na ndugu yake
Kwa mwaka mmoja. Baada ya pale ina maana kiongozi mkuu wa twarika alikuja kuwa Sheikh Othmani.
Ali bin Muhammad.
Sheikh baada ya Sheikh Haji akaja.
Ba Sheikh Haji, Sheikh Ali bin Muhammad.
Aha. Vipi kuhusu Sheikh Othmani?
Sheikh Othman yeye alikuwa ni mwanatarika na alikuwa ni khalifa, na ni khalifa ambaye mwenye makamo kama yale ya kaka yake, lakini yeye alikuwa yuko chini yake.
Naam.
Sawa, hawa makhalifa waliopewa ukhalifa na Sheikh Hamdu, Sheikh Hamdu alitoa ukhalifa, makamo yake yakashikwa na Sheikh Haji Muhammad. Waliobakia Sheikh Haji, Sheikh Othman, Sheikh Usi na Sheikh Haji Machana walikuwa ni makhalifa vile vile, wanasema ni makhalifa kamili kama shekhe, lakini huyu alikuwa ni sahibul makamu. Yani tunapokusanyika kinara chetu sote, huyu bwana Haji anakuwa ndio kiongozi, kwa sababu ndio alovaa makamo ya shekhe. Hawa wengine wanapokuwa nje yake yeye, basi wanakuwa ni watendaji kama yeye na wana majukumu yale anakuwa akiyafanya huyu, na wao wana ruhusa ya kuyafanya, lakini wakikutana pamoja heshima wanairejesha kwake, kwa sababu yeye ndo alichukua nafasi ya shekhe. Kwa hiyo hapa utaratibu wake ulivyokwenda, Sheikh Haji yeye katika urathi wa nafasi ile, kwa pamoja walimuona ndugu yao ambaye unajua binadamu huwa ana mtazamo wake. Unapokaa wewe na watoto wako, basi unajiangalia kwamba mimi nitatangulia, nitaacha watoto, lakini pengine ikaja kinyume na hivyo. Sasa wao waliangalia, baada yangu mimi, basi mimi atachukua nafasi hii fulani kwa ajili ya kuongoza wenzake. Na lililengwa hivyo zaidi kwa sababu hapa unajua muongozo wetu kidogo umeingiliana hata na mambo ya kifamily.
Naam.
Unakuta mtu anaongoza harakati za dini, lakini mtaa wetu wote huu watu asilimia pana matumbo karibu 12, lakini yote yanatoka mahala pamoja. Kwa hiyo huyu anomkuta anaongoza watu kidini ndio anaongoza matumbo yale katika masuala ya kimtaa.
Kwa hiyo tunakukabidhi mamlaka haya, lakini na wale wakiwa wako mikononi mwako. Kwa hiyo kuna wepesi wa kufanikisha shughuli za kimji ambazo zinaandamana na dini au hata jamii. Kwa hiyo yeye kwa vile alikuwa ni baba mdogo aliyobakia, basi aliweza kuumiliki huu mji wote huku akiwa ni kiongozi wa dini.
Na baada ya mashekhe wote hao, baada ya kutoka shekhe gani katika hawa mashekhe, Sheikh Haji Muhammad, Sheikh Othmani na Sheikh Ali, baada ya kutoka mashekhe hawa ni yupi aliyemwachia kijiti Sheikh Hamisi?
Naam. Naam. Sheikh Ali bin Muhammad ndo aliotoa ijaza ya Sheikh Hamisi kuongoza mji huu.
Aha.
Naam.
Na ni muda gani?
Na yeye Sheikh Ali vile vile ndo ambaye aliotoa ijaza ya waliopo kushika ngazi nyingine nyingine zote za kidini, zote alizitawalisha yeye. Ikabaki yeye tena ni kuangalia vijana wanavyokwenda mpaka ambapo Mwenyezi Mungu amepitisha ufalme wake.
Na ni muda gani alishika makamu ya Sheikh Hamisi?
Ilikuwa Sheikh Hamisi ni mwaka 2012.
2012.
Mwaka 2012 ndipo alipokabidhiwa kijiti. Mwenyewe alikuwa bado yuko hai. Kwa hiyo tena akawa yeye ndo anaongoza uongozi huu, lakini bado pamoja na hivyo hakuwa nyuma kwa mambo yoyote ya kiutendaji. Ilikuwa ni lazima arudi kwa mtu mzima kwenda kupata ushauri.
Aha. Na kwa sasa ndo kinara ni yeye.
Na kwa sasa kinara ndio yeye wa uongozi wa mji huu. Na
Mashallah. Mimi nikushukuru kwa historia fupi ya mashekhe kuipata kutoka kwako, mashekhe wa hapa Shangani. Wallahi Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Nafikiri wapenzi watazamaji wa Aywa TV wamepata darasa kubwa sana na wameweza kuelewa waasisi wa hapa Shangani, waasisi wa Muridi. Mimi napenda kuwaita watu wa Muridi, waasisi wa hapa Muridi, historia yao mmeweza kuipata na mmeweza kuijua.
sawa sawa, ndio anwani yao kubwa.
Lillahi alhamdu, tutosheke na hilo dogo, maana tunaambiwa ubora wa jambo ni liwe fupi.
Na khairul umuri awsatuha. Na.
Mashallah. Kwa hiyo watosheke kwa hilo, na tutaendelea kuwahabarisha habari mbalimbali. Bado tuko katika visiwani, tuko hapa visiwani Zanzibar, katika kijiji hichi cha Shangani. Mimi sina la ziada kwa hayo machache ambayo niliweza kufikishia kwako. Endelea kusubscribe channel yetu ya Aywa TV. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification kwako. Chochote tutakachokiupload sisi wewe utakuwa ni wa kwanza kukiona, na pia endelea kutufuatilia, huo utakuwa unaisupport Aywa TV, television ya Kiislam, television wa wapenzi wa Mtume, television ambayo inaompenda Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulikuwa nami mtangazaji wako kutoka Aywa TV, Omar Ban Isa. Usikose kuangalia vipindi vijavyo. Waaza, assalamu alaikum. Aywa TV, ulimwengu kiganjani. Shukran.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.